Ebana, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV? Leo ni siku ya Friday aka Friday Day, siku ya kuchagua kitu ambacho kwako wanaona ni kitu chenye kukupa vibe, chenye kukupa furaha. Na leo tunakutana tena kwenye site ya entertainment ya CN Online TV. Ebana, kubwa hasa siku ya leo ni kuweza kukujuza yale mengi ambayo yamejiri kwenye chemba ya entertainment kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Na kama unavyofahamu kwamba kila siku hakuwezi kukosekana kwa vioja, lakini cha kwanza usisahau kusubscribe kupitia channel account yetu ya CN Online TV kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza ambaye unaweza kupata update zote ambazo zinatoka CN Online TV. Lakini pia usisahau kuweza kufanya biashara na sisi kwa kuweza kutangaza bidhaa zako kupitia CN Online TV kwa bei rahisi sana. Utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wamejishindia nafasi ya kuweza kufanya biashara kwa discount kubwa sana kutoka CN Online TV. Bana, leo kwenye entertainment site kubwa sana ni kuhusiana na mchongo wa msanii kutoka Nigeria, mshindi wa tuzo za BET pamoja na Grammy Awards. Namzungumzia Burna Boy aka The African Giant, ambaye amezidi kufanya ngumu sana kwa kuendelea kujionesha kwamba ni msanii ambaye amefikia kwenye vigezo vya kuwa mkubwa kiasi cha kuanza kuwafanya wasanii wengine wakubwa kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania kama Diamond Platnumz kuendelea kupata shaka sana juu ya uwepo wa Burna Boy. Burna Boy jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti gari aina ya Rolls-Royce nyekundu, lakini chini aliweka caption moja ambayo ilionyesha kama kuna kisindano kama kinachoma kitu. Inavyoonekana ni kwamba Burna Boy amefanikiwa kununua ndinga kali ya Rolls-Royce, na hii ni baada ya siku chache msanii kutoka nchini Tanzania Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kuweza kuinunua kutoka nchi ya Marekani kama ambavyo yeye alivyokuwa akidai. Kitendo cha Diamond kuileta Rolls-Royce nchini Tanzania kilikuwa ni kitendo cha tofauti sana kiasi ambacho kilitengeneza gumzo kubwa sana hasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Lakini Burna Boy amejibu kitu hicho kwa namna yake baada ya kuweza kuposti ndinga hiyo aina ya Rolls-Royce toleo la mwaka 2021 lenye rangi nyekundu na kuweza kuweka caption ya kisindano. Burna Boy amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana katika muziki wake na kuweza kuiwakilisha vyema nchi ya Nigeria. Kama una kumbukumbu kwamba alikuwa ni moja kati ya wasanii walikuwa nominees kupitia tuzo za BET kwenye kipengele ambacho alikuwa anashindana na wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali. Kama unakumbuka kwamba Burna Boy alikuwa nominees kwenye kipengele hicho cha The Best Male Act kutoka Afrika, akiwa anapambana na kina Aya Nakamura kutoka Ufaransa, lakini Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Amieda kutoka nchini Brazil, Wizkid Dayo huyo ni Mnigeria mwenzake, lakini pia aliweza kupambana na Hadioni kutoka Uingereza, lakini bila kusahau Young Tad Bazi kutoka nchini Uingereza pia na Yosa Musia kutoka nchini Ufaransa. Burna Boy aliweza kuibuka kuwa mshindi wa tuzo hiyo ya BET kiasi cha kuweza kuifanya mmoja kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa sana barani Afrika kwa kuweza kujizolea tuzo kubwa mbili ikiwemo ya Grammy ambayo aliipata, lakini pia ikiwemo na hii tuzo ya BET ambayo ameipata. Mafanikio hayo yanaendelea kumuonesha Burna Boy kuwa ni msanii mmoja mkubwa sana katika bara la Afrika, lakini licha ya kuwa na mafanikio makubwa sana katika ubebaji wa tuzo kubwa ambazo amekuwa nominees, lakini ameendelea kuonesha namna ambavyo pia amekuwa na ukwasi wa fedha baada ya hiyo jana kuweza kuposti ndinga hiyo kali ya Rolls-Royce toleo la mwaka 2021. Watu wengi wamekuja na comment zao wakijaribu kusema kwamba huyu ndio Burna Boy na huyu ndio msanii ambaye anapaswa kuweza kuigwa, anafanya kazi, anachukua tuzo kubwa, lakini pia bado ameendelea kuonesha maendeleo katika sekta mbalimbali za kijamii ikiwemo katika kununua ndinga kali. Alafu kingine nasema kwamba Burna Boy amekuwa wa tofauti na anastahili kuigwa kwa sababu yeye amenunua ndinga, hajahangaika kuiposti wala kuonesha namna ambavyo ametoka nayo, Lini kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz. Lakini mashabiki wengine wa Diamond Platnumz wamesema kwamba bado wanayo nafasi ya kuweza kufanya ukubwa zaidi wa Diamond Platnumz, na uhakika kwamba tuzo za BET na Grammys zitakazokuja katika awamu hii lazima Diamond Platnumz atazibeba kutokana na namna ambavyo amejiandaa na ameendelea kutengeneza kazi kubwa ambazo pengine zitaweza kumfanya akaingia katika ushindani na kumsaidia kuweza kutoa tuzo za BET na Grammys. Lakini yeye Burna Boy amezidi kuonesha namna ambavyo anaitengeneza njia ya kuwa mkubwa zaidi ya wasanii wengine barani Afrika. Kumbuke kwamba naye pia mwaka huu atakuwa anaachia album yake, wakati pia Diamond Platnumz atakuwa anaachia album yake, lakini pia msanii mwingine ambaye atakuwa anaachia album yake atakuwa ni Davido kutoka pande za Nigeria. Burna Boy ambaye anatamba sasa kwa kibao cha Kilomita ambacho amekiachia takribani ya mwezi mmoja uliokuwa umepita, na sasa kina jumla ya watazamaji milioni 8,500,000 kupitia mtandao wa YouTube. Burna Boy atakuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana bara Afrika ambao wanamiliki ndinga ya Rolls-Royce, ikianza na Davido, Burna Boy mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz. Kitu hiki ambacho kinazidi kuonesha namna ambavyo muziki umekuwa ukiingiza mtonyo mrefu sana kupitia kazi zao mbalimbali ambazo wanazifanya. Bana, hii ni entertainment site ya CN Online TV. Nilikuwa nakusogezea story ya Burna Boy kuweza kununua ndinga ya Rolls-Royce, ndinga ambayo ina rangi nyekundu, na kuonesha namna ambavyo na yeye amekuwa mkubwa barani Afrika katika utendaji wake wa kazi, sio tu katika nominees na kuwa mshindi wa tuzo mbalimbali, lakini pia hata katika mafanikio na maendeleo ya kibiashara. Mimi ni Tino John, usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment na kuweza kuwa miongoni mwa wafuatiliaji wazuri au miongoni mwa shabiki mkubwa sana kutoka CN Online TV. Unapoenda tu kusubscribe, bonyeza kile kialama cha kengele kwa ajili ya kuturn on notification ili kuwa miongoni mwa wajanja wa kwanza kupata zile update zote za entertainment ambazo zinatokea CN Online TV.